Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali imemwagiza mkandarasi wa Suma JKT anayetekeleza mradi wa ujenzi wa jengo la ofisi ya halmashauri ya Mtama mkoani Lindi kwa gharama ya bilioni 3.77 kuhakikisha anaongeza vibarua katika mradi huo ili kuharakisha ukamilishwaji wa jengo hilo. Kamati hii iliyoko chini ya Halima Mdee. Nikukumbushe tu, kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa LAAC inatolewa chini ya kanuni ya 136 ibara ya 15 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020.
Kazi hii kumalizika ndani ya miezi 3 ijayo kwa watu hao tunaowaona kubomoa. Kwa sisi tunasema hivi, hii kazi ikifika tarehe mosi iwe imeisha. Kwa ili iweze kuisha, tuongeze watenda kazi, sababu wafanya kazi watu wachache wataishia kulipua tu.
Changamoto zilizojitokeza wakati wa ujenzi, kulikuwa na kutokuhimili uzito wa jengo lililosababisha kuchelewa kufanyiwa mapitio ya mchoro kwa ajili ya kuanza ujenzi. Lakini sababu zingine ni kuchelewa kwa malipo kwa mkandarasi ambayo yanachukua muda kidogo wakati ule wa kuomba mpaka kuja kumfikia. Lakini wakati ule mvua zinaendelea kunyesha, mkandarasi alikuwa anapata changamoto za maji kuingia kwenye misingi na kupelekea, hivyo ikawa inachelewesha ucheleweshaji wa mradi.
Na mimi naamini ndani ya hiyo miezi niliyosema jengo hili limekamilika.
Miezi 3.
Tuna historia nzuri sana hapa, labda hamjatembezwa. Halmashauri zote hapa tumejenga sisi. Tuna historia nzuri tu. Hiyo ya nyuma labda ni watu wengine, sio sisi Suma ya kanda ya kusini. Naamini kwamba itakamilika ndani ya miezi hiyo ambayo nimeisema, miezi 3 iliyosalia, kutokana na manpower ambayo nimeikusanya hapa kwa ajili ya ujenzi, na pamoja na halmashauri imeniwezesha, ninayo pesa ambayo nitaweka watu wa kutosha kwa ajili ya kukamilisha jengo.
Suma JKT, mimi nikiri kwamba nilipokuja nilitangaza baada ya kupitia baadhi ya miradi iliyofanywa na Suma, nikasema hatuwapi Suma JKT kazi nyingine ndani ya mkoa huu. Walikuja kutoka makao makuu ya Suma JKT wakaniambia hawa Suma ambao wanasema ni Suma sio Suma proper, kwa hiyo wanaomba tuendelee kufanya nao kazi. Sasa kama ambavyo wamejinasibu kwa jengo hili, pengine ata approve kwamba hii ni Suma mpya, lakini kwa ile Suma ambayo tulikuwa tunafanya nayo kazi kule Liwale na wapi, mimi nilishatangaza kwamba hatuwapi kazi mpya.
Naam, Mdee amekuwa wa moto kweli kweli. Mimi naitwa Isaac Marys, hii inaitwa Baharia TV AA.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.